E bana, inakuwaje mzee wangu? Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? E bana, nashukuru sana mtu ambaye unaendelea kusubscribe kwenye channel yetu hii hapa. Vitu vingi vizuri vitakuja kwa sababu tumedhamiria kukupa burudani na kukuelimisha zaidi. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kitu kimoja. Nimeitazama video fulani hivi ya bi mkubwa mmoja analalamika kwamba ametapeliwa na Nabii Kiboko wa Wachawi, na mazungumzo yale ukiyasikiliza kinaga ubaga unakuja kuelewa kwamba kuna wakati kuna watu wengine wanavumisha story ili watu wengine wahamasike waweze kuingia kwenye huo mkenge. Sasa huyu bi mkubwa bwana aliweza kwenda kwa Nabii Kiboko wa Wachawi kama alivyokuwa anajiita na kuelezwa kwamba kumuona ni shilingi 500,000 za Kitanzania ndio unapata nafasi ya kumuona na akakutatulia matatizo yako. So in fact ni kwamba huyo mshikaji ni kwamba anakuagua, yani kama mganga wa kienyeji kwamba una matatizo gani, sijui ndani ya siku fulani utafanya kitu hivi na hivi. So ni in short ni kama mganga wa kienyeji. Ushanielewa? Chumvi ya shilingi 300 unauziwa shilingi 5,000, maji ya shilingi 500 unauziwa shilingi 2,000. Ushanielewa? Sasa ukiingia kule ndani kama hauna 500,000 hakugusi yeye. Kuna watu wengine ndo wanaokushughulikia. Ila kama una 500,000 mzigo utakuwa kwake yeye. Ushanielewa? Alafu sasa yani hiyo ni hela ya kukutabilia na ya kukuambia matatizo yako. Ila sasa ukitaka umaliziwe shida zako ndio inabidi sasa utoe kiwango atakachokuambia. Kuna mwingine ataambiwa milioni 3, milioni 2, milioni 7, wherever. Na watu kipaumbele wanapewa wale waliokuja na magari. Ushanielewa eh? Sasa mimi nitakuwekea hii video kama hujakutana nayo, unajua eh? Kama hujakutana nayo nakuwekea ili sasa ujitafakari wewe. Mimi simsemi nabii yoyote wala sipo kwenye kufungamana na mtu wa aina yoyote, kwa sababu imani ni the way ambavyo wewe unavyoamua. Ushaelewa ni kitu gani unakiishi, ndio hicho ambacho kitakachokufanya maisha yako ya kila siku yaende. Tupo makanisani, tunahubiriwa neno, tunafundishwa neno kila wakati, lakini kuna wenzetu hao walio wengi wanapenda kwenda kwenye miujiza ambayo inaonekana. In fact, tu swala moja ni kwamba muujiza wote anafanya Yesu, yani Mungu mwenyewe ndo anafanya miujiza na si mtu anafanya miujiza, ushanielewa? Na miujiza huwa haipangwi, yani muujiza unakuja tu from nowhere, kwamba bwana mchungaji labda amemwombea mtu pale, ama sijui paroko kamwombea mtu pale, kwamba Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe anaamua kufanya kitu kwa huyo muhusika mwenyewe. Sasa mimi naomba nikuwekee hii video uangalie kwa namna ambayo ametapeliwa huyu bi mkubwa, ushanielewa? Katapeliwa, na bahati nzuri yeye hakuwa na cash, amelipiwa pesa na mtu ambaye alienda naye 100,000 kamlipia, ushanielewa? Lakini huyo mtu pia ameambiwa atoe milioni 3, aliambiwa atoe milioni 7, kwa amepunguziana mpaka milioni 3 katoa, na zile tano alizoingia nazo kwa ni pesa ndefu sana. So kitu pekee ambacho inabidi ukielewe ni kwamba vyote vinavyoendelea kwa hawa manabii, hii ni biashara, ni biashara, ni usanii. Hakuna chochote ambacho utagain kutoka kwao as long as kakupa vitu vya kishirikina. Pengine ni kweli vikafanya kazi, lakini ni ushirikina, sio neno la Mungu. Watu wangu mwelewe, watu wanaangamia kutokana kukosa maarifa. Amkeni basi.
Lolote alilotatuliwa. Nalipa pesa, kila mtu anajielezea, anajielezea. Bahati nzuri nami nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Kukaa pale nje wanauliza gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, gari ya nani, kumbe wana noti. Tumekaa gari ya nani, gari ya nani, wanaangalia. Baadaye mwenyewe akaingia. Alipoingia wakasema sasa nani inaanza, huduma inaanza. Tunaenda tunaandikisha tena. Wanaitwa, wanaandikisha, wanaandikisha. Mimi nikaitwa kwenda pale, mama umekuja na gari gani?
Mimi nimekuja na ndugu yangu na kuuliza una gari gani? Sina gari. Nikaambiwa rudi, sikuandikishwa. Nikatolewa, nikaenda nikakaa. Basi wakaanza kuingia, wanaoingia wanaanza kuingia wa laki tano tano. Mmoja akalalamika, mbona mimi nimekuja asubuhi? Wakasema we mama unalalamika, tutakuhudumia wewe wa 300,000 wakati wapo wa 500,000. Lazima wamalizike wa 500,000, haijalishi umekwenda saa 12, umeenda saa ngapi, wa 500,000 wamalizike. Basi tukaenda kwenye saa saba, saa saba na mimi naye nikaitwa. Nikaingia, unasachiwa. Kwanza ukifika pale unanunua maji nusu lita, maji ya Uhuru shilingi 2000 mbili. Unaambiwa kila anayeingia awe na maji mawili, unaingia nayo. Hatukuingia nayo. Ukitaka kuingia unaambiwa weka hapo kila kitu, unaingia wewe ulivyo. Unaingia pale, nabii kakaa mbele, huku kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine. Mimi naingia, nabii kakaa kule, huku kuna mwingine, huku kuna mwingine, unaambiwa nenda huku. Mama una matatizo gani? Unafanya biashara gani? Mjasiriamali. Kama mjasiriamali akanifanya hivi, toa 1,000,000 tukusaidie. Nikaambia mimi sina, sababu hata kiingilio hapa nimelipiwa. Tunakusaidiaje sasa? Tunakusaidiaje? Tunakusaidiaje? Labda basi niangalizie hata familia yangu. Nenda kanani kalete picha. Kumbe ndo ananitoa, akanipaka mafuta hapa, laki imeisha, nikatolewa nje. Baadaye nikaambia mama, wewe tumeshamalizana na wewe, huingii tena humu ndani. Laki imemalizika. Niliyekwenda naye kufika pale ndani akaitwa, alikuwa na gari, akaitwa na nabii. Alitoa 200,000, akaitwa na nabii. Kuitwa na nabii akaambia sasa, una matatizo makubwa sana, familia yako ipo hatarini, nadhani leo ungeteketea. Akampiga tumboni mwenyewe anaponiambia, nikaona kitu kikubwa kimetoka. Hakuna kitu chochote kilichotoka. Akaambiwa 6 milioni, huku na huku, wakaishia 3 milioni. Ametoka nje ameshikiliwa, ananiambia nimpigie simu mwanae, tukaingiza 3 milioni. 3 milioni pamoja na 200,000 alizojilipia na 100,000 niliyolipiwa mimi, 3,300,000. Tukaambiwa nabii anaingia katika misa, mpaka atakapotoka atawahudumieni. Tumekaa tukaingia, hamna alichohudumiwa. Akaambiwa amepewa siku 3, matatizo yake yatatatuliwa. Na hivi sasa ninavyoongea mwezi mzima umepita, hakuna lolote alilotatuliwa, hakuna lolote. Tumeingia hapo kwenye misa, nimefika pale saa 12:15, nimeondoka saa 4:30. 3,300,000 ziliisha. Kuna mama mmoja nimemkuta pale amefika saa 12, ameambiwa 9 milioni, tulimwacha pale, sijui alitoa. Wengine waliomba lifti, tukaanza kubishana ndani ya gari. Oh, mimi nimeonana naye, mbona amenishika mkono? Umetoa shilingi ngapi? Pale mimi nilitoa nani 300,000 tu. Kule umeambiwa shilingi ngapi? Akatoa 2,300,000. Nikamwambia wewe 2,300,000, maana yake 2,700,000. Asikushike mkono kwa nini? Sasa sikuchukua namba ya simu, sijui kama alipata. Yani kuna mtu tumesimama naye pale, kwanza gari ya nani? Gari ya nani? Sisi hapa. Mnafanya nini hapa? Zungukeni mpeleke mgonjwa huko. Sijui walitoa shilingi ngapi, ni foleni, hakuna chochote kinachosaidiwa. Chumvi kile kichumvi kidogo tunanunua chumvi 500, kile kinusu kinauzwa shilingi 5,000. Kuna nini mafuta shilingi 10,000, 15,000, yenye picha yake 35,000. Hakuna kitu. Sasa juzi nikasema wache niende nikaungame. Ndio paroko akaniambia hapana, lazima uje uongee. Naombeni mnisamee, labda ndio malipizi niliopewa mimi.